Alikuwepo binti kizee mmoja, alikuwa na wanawe watatu wa kiume ambao walishaoa. Alimtembelea mwanawe wa kwanza ili aishi naye siku chache. Ilipofika asubuhi, alimwambia mke wa mwanaye amletee maji ili achukue udhu, akatawadha na akaswali. Akamwagilia maji aliyobaki juu ya kitanda alicholalia. Pindi alipoletewa chai ya asubuhi, binti kizee akamwambia mkwewe, "Ee mwanangu, hii ni hali ya utu uzima, nimekojoa kitandani." Akahadhabika yule dada akamwambia na kumwagiza, utaosha na kufua mwenyewe, na ukifanya mara ya pili hivi utayaona makubwa. Alikamilisha binti kizee na kusema, waliharibu tandiko kwa haja kubwa na ndogo, nikaosha na kufua. Akaenda kwa mwanaye wakati akafanya kama desturi yake, akafoka mkwewe na akenda na kumwambia mmewe, na mmewe kufanya lolote. Akenda kwa mwanaye wa mwisho kitenda mimba chake, akafanya yale yale ya kwa mke wa kwanza na kwa mke pia wakati. Pindi alipoletewa chai ya asubuhi, akamweleza na kumwambia binti yule, lau samahti mwanangu, nimekojoa kitandani. Akasema binti, hapana mama yangu, hiyo ni hali ya utu uzima, tulikojoa kwenye nguo zenu hali ya kuwa si ni wadogo. Kisha binti yule akachukua mashuka akayaosha na kuyasafisha vizuri. Hapo ndipo utakapojua hakuna faida ya uzuri kama kutakosekanika tabia njema. Filisika ujue tabia ya mkeo, ndugu yangu. Binti kizee akasema kumwambia yule binti, nina rafiki yangu kanipa mali akaniagiza nimnunulie vitu vya thamani na sijui wapi nitapata. Kisha akaenda binti kizee sokoni na alikuwa na pesa kibao, akanunua dhahabu ya pesa yake yote. Kisha akawaita wanawe na wake zao nyumbani kwake. Kisha akatoa dhahabu zile, kisha akawaambia, nilimwaga maji kitandani wala si haja ndogo. Kisha akamvisha mkwewe, yani mke wa mwanaye mdogo, akasema, huyu ndiye mwanangu, anatosheleza utu uzima wangu. Wakaweweseka wale madada poa na kusangaa kwa aibu. Hapo ndipo utapojua moto ukizima jivu halina faida yoyote. Fahal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, je, malipo ya wema si wema? Fanya wema, maana hujui kesho utakuwa vipi. Kaa ukijua mkia hautikisi ng'ombe, isipokuwa ng'ombe atikisa mkia. Mtunze mama au mzazi wa mume wako, maana yeye ni kama mama yako. Utakao kijiuliza, zamani wanaume wenye pesa walikuwa wakitafuta wanawake wazuri, ila hivi wanawake wazuri wanatafuta wanaume wenye pesa. Ndugu yako Abubakar Ford kupitia studio Ala Wazni.